Na Mungu anaporejesha niseme hivi, Mungu anapokurejeshea hakurudishi kwenye ile miaka. Sijui mnanielewa vizuri? Anachokifanya anarejesha kile kilichoibiwa kikiwa na ubora ambao ungeupata kwenye ile miaka iliyopotea. Narudia, Mungu anapokurejeshea kitu haimaanishi atakupeleka katika ile miaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana umepoteza miaka 10. Kuna namna ulitakiwa katika hiyo miaka 10 uwe sehemu fulani, si ndivyo watu wa Mungu? Kwa Mungu anapokurejeshea, anachokifanya anakirejesha kikiwa na ubora ule ambao ungeutafuta katika miaka 10, afu anakupa na ziada. Na mimi maombi yangu leo, Mungu akupe na ziada kwa jina la Yesu. Ile miaka yako iliyopotea katika biashara, Bwana akupe. Sema amen. Ile miaka yako ya magonjwa, Bwana akurejeshee uzima maradufu katika jina la Yesu. Mungu anaporejesha hakurejeshei katika hali ile ile, anarejesha katika hali ya ubora kuliko kile cha kwanza. Maana yake miaka yako 10 uliyoipoteza, ambayo shetani aliiba kile kitu chako akakipoteza, Mungu anapokirejesha anakirejesha kikiwa bora kuliko ile miaka 10, na akikirejesha kinakuwa na uthamani kuliko ule wa mwanzo, akikirejesha kinakuwa na ubora kuliko ule wa mwanzo. Kwa hivyo urejesho ni wa muhimu. Kwa nini? Kwa sababu kitakaporudi kitarudi na faida. Sema amen. Mungu akikirudisha kinarudi na faida. Na ndio maana watu wa Mungu, iko haja ya kung'ang'ania kumwambia Mungu aturejeshe, kwa sababu kuna maono tulikuwa nayo shetani ameyaondoa. Sasa tunapomwambia Mungu kwamba turejeshe, tunamwambia Mungu yarudishe katika ubora ambao hata ile miaka 10 tungepambana tusingeweza kufika pale. Na hiyo neema asubuhi ya leo ipo kukurejeshea katika jina la Yesu. Bwana atakurejeshea afya yako. Biblia imesema Bwana atakurejeshea mambo yako, maanake Bwana atayaleta katika ubora. Ninakuona katika namna nyingine, sio kama vile ulivyokuwa mwanzo. Mungu atakaporejesha, anarejesha katika ubora. Okay, ulipata hasara, ile miaka ya hasara Mungu anaifidia na faida mara mbili yake katika jina la Yesu. Inawezekana ulipotezea kwa namna fulani, Mungu anapoleta anakuletea na faida ya ule muda. Na hii neema asubuhi ya leo itakuwa juu yako katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa urejesho, na anaporejesha harejeshi kabisa, anaporejesha anarejesha katika hali ya ubora zaidi. Kwa hiyo inakuwa imara zaidi, kama ni ndoa inakuwa imara zaidi, kama ni biashara inakuwa faida mara mbili, kama ni kazi unapata kazi yenye mshahara bora kuliko ule ambao ulipoteza. Na hiyo neema ni ya Amen, amen, amen. Kwa urejesho unaofanyika na Mungu sio urejesho wa kusema tu unarejeshwa kile kile. Hapana, Mungu anachokifanya anarejesha na ubora mwingine, anarejesha na uthamani mwingine, anarejesha na kila namna ambayo itakufaa ambayo uliipoteza. Ninataka kukwambia asubuhi ya leo, tunadai urejesho wa ile karama iliyoko ndani yako, tunadai vile vipawa ulivyokuwa navyo ndani yako, tunadai ile kazi ambayo Mungu ila shetani akaiondoa, tunadai karama za rohoni. Wengine hapa mna karama kubwa, ila tu shetani alishaiba. Leo katika jina la Yesu, kama kuna mtu ananielewa, amen, amen. Leo katika jina la Yesu tutakapomuomba Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa urejesho, ni Mungu wa urejesho. Mungu mahali wameviteka, Mungu ataenda mahali wamevihifadhi. Na nikwambie tu, sio kwamba wamevipoteza, kuna mahali vinatumika, kuna mahali viko, walipovibeba wameviweka mahali. Mungu atakachokifanya vile vile anavileta, ila anavileta na ubora katika jina la Yesu, anakurejeshea na ubora katika jina la Yesu. Ndio maana watu watakao kuona hawatakuona yule yule tena, watu ni yule yule, ila kuna vitu vitawaashiria kwamba huyu kuna kitu ndani yake Mungu amekifanya katika ubora uliokuwa zaidi kuliko vile alivyokuwa. Na ile biashara yako, Mungu akarejeshe biashara yako, Mungu akarejeshe huduma yako, Mungu akarejeshe karama zako, yale mambo uliyokuwa unayafanya Mungu akavirejeshe kwa ukubwa katika, na akikurejeshea, ninakuhakikishia kuna watu wataanza kujiuliza, okay, Mariamu ni yule yule, okay, Martini yule yule, lakini tunachokiona kuna hatua amepiga zisizokuwa za kawaida. Biashara yake ni ile ile, lakini kuna Watu waliotekwa wamewekwa mahali na hakuna anayesema rudisha. Maana yake ishu ya kusema rudisha ni ya kwako wewe, ishu ya kudai ni ya kwako wewe. Biblia inasema na hakuna asemaye rudisha, na sehemu nyingine anasema hivi, mimi nitawarudishia afya yenu. Hii afya ilikuwa wapi? Maana yake kuna mahali ilikuwa. Nisikilize, unayo haki ya kudai urejeshewe, maana ni haki yako wewe kuwa mtu mkuu, ni haki yako wewe kuwa mfanyabiashara mkubwa, ni haki yako kuwa bilionea wewe, ni haki yako kukaa kwenye ndoa wewe, ni haki yako kuishi maisha ya furaha wewe. Anza kudai, Bwana akurejeshe. Na kadri Bwana unavyodai anarejesha. Nisikilize, Biblia inasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza mpaka wa 8, ukienda kusoma mwenyewe fulani. Daudi wakati anarudi kwenye mji fulani hivi, wakati anarudi akakuta ule mji na mwingine vimechomwa moto, vikiwa vimechomwa moto, anauliza, anasikia wake zake, watoto wakubwa kwa wadogo wametekwa mateka. Daudi, Biblia inasema Daudi akalia sana. Nakwambia kulia sio sababu. Anza kumwambia Bwana nirejeshe leo. Ukilia shetani hata kuonea huruma. Kalia. Biblia inaniambia Daudi akalia mpaka sauti za kilio zake, vilio vyao vikaisha. Yaani ile sauti waliokuwa wanalia ilikuwa wanalia mpaka sauti ikaisha. Mungu bado alikuwa amenyamaza, na kitu alikuwa anataka wadai. Biblia inaniambia akaenda mbele za Bwana akamwambia mjakazi wake mmoja, kaniletee naivera, maana kaniletee kile chombo, kile kinguo anachovaa wakati naenda kwenye mapambano ya urejesho, kaniletee kile chombo. Alipovaa ile naivera, Biblia inasema alipoivaa akaenda mbele za Bwana, na alipoenda mbele za Bwana akamuuliza Bwana, hawa watu wangu nitawakuta? Bwana akamwambia nenda utawakuta. Oh, kwa nini? Kwa aliamua kudai. Anza kudai kwa jina la Yesu. Anza kudai leo. Anza kudai kwa jina la Yesu. Bwana ameshakukusudia leo, lazima utoke na kitu chako, ila ni wewe unalia. Kulia hakuna sababu. Unaweza ukalia mpaka ukanyamaza, lakini shetani hata kuonea huruma. Issue ni kwamba leo tunamwambia shetani, tunadai biashara zetu, tunadai afya zetu, watoto wetu, tunadai kila kitu chetu. Ile biashara inayonipa hasara leo nadai faida. Ninakuhakikishia, nilitamka miezi miwili hii ni miezi ya tofauti. Ndani ya miezi miwili kuna mabadiliko yatatokea, kwa sababu tumeamua kudai, kurejesha. Mtu ananielewa aseme amen. Kuna mtu ananielewa aseme amen. Kuna mtu ananielewa aseme amen. Amua kumwambia Bwana. Sikiliza, Paulo na Sila walipokuwa gerezani, gereza alikuwaachia kwa sababu wameingia ni watumishi wa Mungu, ila kuna watu walidai kwenye ulimwengu wa roho, wakaanza kuomba. Biblia inaniambia Paulo na Sila walipokuwa gerezani, kanisa likaanza kuomba. Ghafla wakiwa wametekwa, wakiwa wameibiwa, wamefungiwa kule, Biblia inaniambia katikati ya usiku wa manane, oh, milango ya gereza ikatikisika. Nataka kusema leo, baada ya kudai haki yako, kuna milango iliyoshikilia afya yako itaachia kwa jina la Yesu. Kuna milango iliyoshikilia biashara yako itaachia. Nisikie mmoja anasema amen, amen, amen. Biblia inasema hivi kwenye hicho kitabu cha Samueli, Daudi alipoingia kwenye Biblia nyingine anasema hivi, Bwana alipomwomba Bwana, Bwana akamwambia nenda, nenda ukachukue wale watu wako waliokuwa wametekwa, waliokuwa wameibiwa, nenda kawachukua. Biblia inasema akaenda na watu 400, wengine wakaogopa wakabaki 200, lakini aliwakuta watu wake. Ninasema kipawa chako utakiona leo, ninasema kazi yako utaiona leo, ninasema biashara yako utaiona leo, ndoa yako utaiona leo, maana leo ni urejesho. Sasa ishi sio kukata tamaa, ishi tunatakiwa kudai. Hakuna mtu atakupa bila kudai. Kila kitu kwenye ulimwengu wa roho ni mapambano. Wamekichukua ni chako, hautakipata kusema wewe naomba. Tunawadai kwa jina la Bwana wa majeshi, hiyo biashara yako inainuka tena kwa jina la Yesu. Tunadai kwa jina la Yesu, hiyo afya yako inasimama tena. Hiyo ndoa, kuna mtu ndoa yake inasumbua, tunadai leo urejesho. Yule yule mtu yule yule wa kwanza yule aliyekuwa anakubembeleza atarudi na mambo yataanza kwenda. Sema amen. Mungu wa roho unasubiri wewe udai. Daudi, hebu soma kitabu cha Samueli. Nisomee habari njema. Nisomee habari njema. Biblia habari njema Samueli. Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza mpaka wa 8 pale. Nisomee haraka. Nataka tudai urejesho.
Watu kila mkipata hela ndio matatizo yanaingia. Tunadai urejesho, hela zako zitaenda mahali salama kwa jina la Yesu. Samueli 30 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Siku ya tatu baadaye Daudi na watu wakarudi Siklagi. Waamaleki walikuwa wamekwisha shambulia Negebu pamoja na mji wa Siklagi
Walikuwa wameshashambulia. Naelewa kitu hicho?
na kuuteketeza kwa moto.
Na kuharibu kabisa. Ndio.
Walikuwa wameteka wanawake na watu wote waliokuwa mjini humo,
Walikuwa wametekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kama walikuwa wanakaa nyumbani, muda huu hawakai nyumbani, wamepelekwa matekani. Si ndivyo watu wa Mungu? Ulikuwa unakaa kwenye nyumba yako, umepelekwa utumwani. Tuko pamoja? Na hapo kuna watu wanawashikilia.
wakubwa kwa wadogo.
Wakubwa kwa wadogo. Nakumbuka hapo Daudi ni mfalme.
Hao waliowateka waliondoka nao wakiwa hai bila ya kumuua mtu yeyote.
Ndio. Kumbe shetani anaweza akaondoka na biashara yako wewe ukabaki hai. Anaweza akaondoka na mzima tu, akaondoka na akaleta magonjwa ukabaki unaumwa, yeye amekaa hakui. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaondoka na vile ile furaha yako. Kuna mtu ananielewa hapa? Akaondoka na wao wakiwa nini?
Wakiwa hai.
Wakiwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamehamishwa kutoka sehemu yao kwenda sehemu
Daudi na watu wake walipofika mjini, waliukuta mji umeteketezwa na wanawake, watoto wao wa kiume na wa kike wamechukuliwa mateka.
Sawa. Wamechukuliwa nini? Wamechukuliwa nini?
Ndipo Daudi na watu wake walipoangua kilio, wakalia hadi walipoishiwa nguvu.
Wakalia hadi walipo. Yaani jamaa badala ya kudai walikuwa wanalia. Ndipo kuna watu wako hapa. Badala ya kuendelea kupambana kusema Mungu nirejeshe. Mungu nipe, umeniacha. Mungu, mimi sio wako. Sikiza, na Mungu anakuacha ulie mpaka sauti iishi. Si hujui kuomba. Ukienda kuomba unalalamika badala ya kudai haki zako. Biblia inasema wakalia mpaka sauti zikafanyaje? Mpaka nguvu. Yaani maana kuna wakati jamaa walianza baada walikuwa ayo ayo ayo. Baada hey. Ndipo kuna ule mtu amelia, anabaki tu. Yaani maneno yameisha, sauti imeisha. Sasa wale jamaa Biblia inasema wakalia mpaka nguvu zikaisha. Na Mungu akasema mpaka mtakapojifunza kudai. Na sikiliza, Biblia inasema hivi, utaona hapo mbele Daudi wale wenzake walipoona wamelia wote, afu mfalme hana majibu, wakamgeukia wakataka kumpiga mawe. Malizia.
Wake wawili wa Daudi, Ahinoamu kutoka Yezreeli na Abigaili mjane wa Nabali, nao pia walikuwa wamechukuliwa mateka.
Sawa.
Sasa
Sikiliza, Daudi mpaka wake zake walikuwa wamechukuliwa nini?
Daudi alikuwa katika matatizo makubwa kwa kuwa watu wake walikuwa na uchungu rohoni mwao kwa kupoteza watoto wao.
Sawa. Sawa.
Hivyo wakawa wanamtishia kumpiga mawe.
Wakawa wanafanyaje? Wanamtishia kumpiga nini? Kwa sababu ni mfalme hana majibu. Kuna vitu lazima tudai. Wazazi wetu hawana majibu, lazima tuvidai. Kuna mtu ananielewa? Kuna hali kwenye maisha yetu lazima tuidai. Ndugu zetu hawezi kutupa majibu. Tutaishia tu kwa mimi hawakunisomesha. Issue sio kusomesha. Kuna kitu Mungu amewekeza ambacho ni zaidi ya kusoma wewe.